Elimu, burudani,
Waiting on this whole time. I blow the brains out of your mind. And I ain't talking about
michezo.
Away, and Aguero can pick his spot here.
Haya yote na mengineyo tunakukusanyia katika kapu moja. Subscribe CG Online TV upate elimu na burudani.
Kulikuwa na CHF ya awali ambayo ilionekana haikufanya vizuri sana kwa sababu ilikuwa na mipaka mingi. Nikaja na mkakati sasa wa kuingia na CHF iliyoboreshwa, ambayo CHF ya awali ilikuwa na mipaka kwamba mwananchi anaweza kupata huduma kwenye zahanati ile au eneo lile alilojiandikishia. Lakini sasa hii imekuja na upana zaidi kwamba mwananchi ataweza kupata huduma kuanzia ngazi ya zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya mpaka hospitali ya rufaa kwa kufuata utaratibu wa rufaa. Sasa awali utaona kwamba CHF ya zamani wananchi walikuwa wanaweza kupata huduma hizo ngazi ya chini, lakini sasa atatoka moja kwa moja, akishindikana kwenye zahanati ataenda kituo cha afya, ikishindikana ataenda hospitali ya wilaya, atakwenda mpaka hospitali ya rufaa. Kwa hiyo mwananchi atanufaika zaidi na hii. Kwa hiyo ni wito wangu sasa kwa wananchi wa mkoa wa Tabora. Sisi kama mkoa tumejipanga kuanza uandikishaji mapema Januari. Na kitu tu ambacho niwakumbushe wananchi wa mkoa wa Tabora kwamba CHF iliyoboreshwa hii haitakuwa na usumbufu mkubwa. Utakapojiandikisha hapo hapo siku utakayolipa pesa yako ni siku hiyo hiyo utaandikishwa, na siku hapo hapo utapata kitambulisho chako kwa muda huo huo, na pindi utakapopata kile kitambulisho unaweza kuanza kukitumia siku hiyo hiyo. Kwa hiyo mwananchi nikataka niweke sawa kwamba hapata kuwa na usumbufu mkubwa kwamba umejiandikisha toa hela yako leo ukaugua kesho, labda unatakiwa kusubiri kadi wiki mbili, lakati hela yako ulishaweka kule hapa katikati, ukiugua utalazimika kutumia pesa yako wakati unasubiri kadi. Hilo halitakuwepo kwenye CHF iliyoboreshwa. Kama tulivyoambiwa kwamba hii ni rahisi sana, shilingi 30,000 kwa kaya ya watu sita, wote mnapata huduma za matibabu. Serikali liliona hilo na liona kwamba wananchi wake wengi wanataabika, hasa katika wale ambao katika sekta zisizokuwa rasmi. Waliokuwa wananufaika wale walikuwa ni wachache ambao walikuwa ni wafanyakazi aidha wa serikali ama wa mashirika ambao walikuwa na bima za afya, lakini wananchi asilimia kubwa, karibu asilimia 80 ni wananchi ambao wako katika sekta isiyo rasmi. Ninaposema sekta isiyo rasmi inamaanisha kuna wafanyabiashara, kuna wakulima, kuna wafugaji, wafanyabiashara wadogo wadogo. Wote hawa wanahitaji huduma za afya na ndio kimsingi ambao wako ni eneo kubwa, ni wengi. Kwa hiyo wanakuwa hawana uhakika wa matibabu. Kwa hiyo kwa kujiunga na CHF iliyoboreshwa, kila mtu atakuwa na uhakika wa matibabu pindi anapokuwa anaumwa.
Leo tuko katika mkoa wa Tabora ambapo tunashirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa katika kuendesha mafunzo ya maafisa uandikishaji katika CHF iliyoboreshwa ama bima ya afya ya wananchi walio kwenye sekta binafsi na ambao wamejiajiri kwenye kilimo. Sambamba na mafunzo ambayo tunashirikiana nayo, tumeweza kuchangia vifaa vichache kama mtaji kwa ajili ya uanzishaji wa hii bima. Kama ambavyo ametaja kaimu mganga mkuu wa mkoa, tunakabidhi lamination na vitambulisho vipatavyo 50,000 ambavyo vitawezesha kusajili watu 50,000, lakini vitabu vya stakabadhi vinavyokaribia 800 ambavyo vitagawanywa kwenye vijiji na mitaa yote ya mkoa wa Tabora kwa ajili ya kukidhi mapokeo ya fedha za michango za wanachama. Sambamba na hiyo, tunakabidhi vile vile fomu za madai ya vituo vya afya ili pale wanachama wanapotibiwa waweze kutuma madai kwenye mfuko na mfuko uweze kulipa.
Lakini sisi kama mkoa, mikakati tulionayo kupitia hii CHF sasa tumeshaanza mkakati wa kwamba katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya kutakuwa na dirisha maalum kwa ajili ya wateja wa CHF. Kwa maana hiyo pesa ambayo tutakuwa tunaikusanya itakwenda kununua dawa kwa ajili ya wateja wa CHF ili kuhakikisha kwamba mteja wa CHF anapokuja kituoni asikose dawa.
Hii ndiyo bima ambayo tunategemea itakuwa msaada mkubwa kwa wananchi wetu kwa sababu ni ya gharama ndogo Kwa watu wengi, lakini sasa kwa CHF iliyoboreshwa mwananchi aliyeandikishwa anapata nafasi ya kupata huduma kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa, jambo ambalo linapunguza sana usumbufu kama ilivyokuwa mwanzo, ambapo kwa bima ile ya mwanzo alikuwa anaweza tu kutibiwa katika ngazi ya zahanati, na ilikuwa ni shida vile vile anapokwenda kuomba huduma hiyo katika ngazi hiyo ya zahanati, lakini mahali pengine. Lakini sasa hivi inawawezesha kupata hii huduma ndani ya mkoa na anaweza akapata nje ya mkoa.
Kwa majina naitwa Shani Magesha, ni msimamizi wa fedha serikali za mitaa mkoa wa Tabora. Jukumu letu katika huu mradi wa CHF ulioboreshwa ni kusimamia fedha zote zinazotoka kwa wananchi ili zirudi kwa wananchi kwa kufuata sheria za fedha na miongozo ya fedha, na tutahakikisha kwamba fedha hizo zote zitanunua madawa, zitanunua vifaa tiba na zitarudi kule kwa wananchi kwa usahihi. Ndio jukumu letu kubwa sana kama mkoa, lakini na sisi tunaomba pia ushirikiano kwa wananchi wote waitike, kwa sababu ni rahisi sana. Nyumbani una watoto sita pale hawana vitambulisho vya matibabu, lakini hii itatusaidia sana.
Kama ambavyo wenzangu wamesema, kaimu mganga mkuu pamoja na katibu tawala wa mkoa pamoja na kiongozi kwenye upande wa HBCS, sisi kama NHIF ni wadau na tumeshiriki kikamilifu katika zoezi zima la kuhakikisha kwamba mafunzo yanatolewa, lakini pia tumekuwa karibu sana na wenzetu wa HBCS pamoja na mkoa kuhakikisha kwamba CHF iliyoboreshwa kwa mkoa wa Tabora inaanza rasmi. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana nao kwa maana ya kutoa ushauri wa kitaalamu, lakini pia tutaendelea kushirikiana nao pale ambapo tunaonekana tutahitajika zaidi katika kuhakikisha tunahamasisha wananchi ili waweze kujiunga. CHF iliyoboreshwa tumekuwa tukishirikiana na watu wa NHIF pamoja na mkoa kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida, mkulima, mfanyabiashara anakuwa na uhakika wa matibabu.